Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi nilikuambia ya kwamba nitakuletea update kilichotokea, kinachoendelea, na hapo awali nilikuhabarisha ya kwamba jeshi la Israel limefanya mashambulizi katika kambi ya Hezbollah, yaani katika makao makuu ya Hezbollah huko Beiruti, na lengo lilikuwa ni kumlenga kiongozi na mwanzilishi wa kundi hilo Hassan Nasrallah. Jeshi la Israel likatoa taarifa ya kwamba kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah ameuawa, lakini hatimaye kundi la Hezbollah la Lebanon limethibitisha kwamba kiongozi wake na mmoja wa waanzilishi wake Hassan Nasrallah aliuawa katika shambulio la anga la Israel huko Beiruti. Taarifa ilisema Nasrallah amejiunga na mashahidi wenzake. Hezbollah iliapa kuendeleza vita vitakatifu dhidi ya adui na kuunga mkono Palestina. Yaani, licha ya kwamba kiongozi ambaye mara nyingi sana tumemshuhudia akitoa matamko ya kundi la wanamgambo wa Hezbollah, lakini katika matamko yake yote ambayo alikuwa akiyatoa, mara nyingi alikuwa akiyatoa kupitia runinga, alikuwa haonekani hadharani. Licha ya kwamba ameuawa, bado kundi la wanamgambo la Hezbollah linasema ya kwamba litaendeleza vita vitakatifu dhidi ya adui na kuendelea kuwaunga mkono Palestina. Nasrallah ambaye aliongoza Hezbollah kwa zaidi ya miongo 3 ndiye mlengwa mwenye nguvu zaidi kuuawa na Israel katika wiki za mapigano makali na Hezbollah. Jeshi la Israel lilisema lilifanya mashambulizi ya anga siku ya Ijumaa wakati viongozi wa Hezbollah walipokuwa wakikutana katika makao yao makuu huko Dahiyeh, kusini mwa Beiruti. Wizara ya afya ya Lebanon ilisema watu sita waliuawa na 91 kujeruhiwa katika shambulio hilo ambalo lilisawazisha majengo sita ya ghorofa. Ali Karti, kamanda wa Southern Front ya Hezbollah, na makamanda wengine pia waliuawa, jeshi la Israel lilisema. Iran imetangaza kuwa jenerali mashuhuri katika kikosi chake cha walinzi wa mapinduzi kilichoidhinishwa na Marekani alikufa katika shambulio hilo la anga. Abbas Nilforoushan mwenye umri wa miaka 58 ambaye Marekani ilimtambua kama naibu kamanda wa kikosi cha walinzi aliuawa Ijumaa, shirika la habari la serikali ya Iran IRNA limeripoti. Mashambulizi ya hivi majuzi nchini Lebanon na mauaji ya Nasrallah ni ongezeko kubwa la vita vya Mashariki ya Kati. Safari hii kati ya Israel na Hezbollah, vita vimeonekana kuwa ni vikubwa zaidi. Ving'ora vya anga vilisikika katikati mwa Israel Jumamosi alasiri, ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tel Aviv, muda mfupi baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kutua baada ya safari yake ya Marekani. Jeshi la Israel limesema lilinasa kombora lililorushwa kutoka Yemen. Haikujulikana mara moja ikiwa ni shambulio hilo la kombora lililenga ndege ya Netanyahu. Luteni Kanali Shoshani, msemaji wa jeshi la Israel, alisema shambulio la anga la Ijumaa huko Beiruti lilitokana na miaka mingi ya kumfuatilia Nasrallah pamoja na taarifa za wakati halisi. Alikataa kusema ni silaha gani zilitumika au kutoa makadirio ya vifo vya raia. Alisema Israel inachukua hatua za kuepusha raia kila inapowezekana. Kundi la wanamgambo wa Palestina Hamas katika taarifa limetoa salamu za rambirambi kwa mshirika wake Hezbollah. Nasrallah mara kwa mara alielezea kurusha roketi dhidi ya kaskazini mwa Israel kama mbele ya msaada kwa Hamas na Wapalestina huko Gaza. Ilisema mauaji yataongeza tu upinzani nchini Lebanon na Palestina katika azma na dhamira. Mara tu baada ya uthibitisho kutoka kwa Hezbollah, watu walianza kufyatua risasi angani huko Beiruti na kote Lebanon kuomboleza kifo cha Nasrallah. "Laiti angekuwa ni watoto wetu, sio wewe Saidi," alisema mwanamke mmoja akitumia jina la heshima kwa Nasrallah akiwa amemshika mtoto wake mchanga katika mji wa magharibi wa Balba.
Habari za mauaji ya Nasrallah ziliwashangaza wasafiri katika uwanja wa ndege pekee wa kimataifa nchini Lebanon, ambapo pia mamia ya watu walikuwa wakihaha kuondoka nchini humo licha ya kuwa na safari chache za ndege. Wengine walilia, wengine walizungumza kwenye simu zao kwa kutokuamini. Mwanamke mmoja alipiga kelele, "Hapana, lilikuwa ni tangazo tu, hapana, hakufa." Mamia ya waandamanaji waliingia katika mitaa ya Tehran baada ya kutangazwa kwa mauaji ya Nasrallah. Waandamanaji waliimba kifo cha Israel na kifo kwa Netanyahu muuaji, huku wakipeperusha bendera za Hezbollah. Thomas Jean, profesa katika shule ya uzamili ya masuala ya umma na kimataifa ya chuo kikuu cha Ottawa, alisema Iran itakuwa chini ya shinikizo kubwa kujibu mauaji ya Nasrallah bila ya kuzidisha ghasia katika eneo. Wakati huo huo, Iran ina vikwazo vikali katika uwezo wake wa kujibu, Jean aliweza kuambia The Associated Press. Iran inaelewa kuwa chaguzi zake za kijeshi ni ndogo kwa kuzingatia ukuu wa kijeshi wa kawaida wa Israel na Amerika. Mkuu wa majeshi wa Israel Jenerali Halevi alisema kwamba kuondolewa kwa Nasrallah sio mwisho wa sanduku letu la zana, akionyesha kwamba migomo zaidi ilipangwa. Yaani, licha ya kwamba Nasrallah ameuawa, bado wamepanga mashambulizi zaidi. Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant aliuita mgomo muhimu zaidi uliolengwa tangu kuanzishwa kwa jimbo la Israel. Israel imeapa kuzidisha shinikizo kwa Hezbollah hadi itakapositisha mashambulizi yake ambayo yamewahamisha makumi ya maelfu ya Waisrael kutoka jamii ambazo zipo karibu na mpaka wa Lebanon. Mapigano ya hivi majuzi pia yamewafanya zaidi ya Walebanon 200,000 kuwa wakimbizi katika wiki iliyopita kulingana na Umoja wa Mataifa. Jeshi limesema lilikuwa likihamisha vikosi vingine vitatu vya askari wa akiba kuhudumu kote nchini. Tayari ilituma brigedi mbili kaskazini mwa Israel kujiandaa kwa uvamizi unaowezekana wa ardhini. Shoshani, msemaji wa jeshi, alisema Israel imefanya uharibifu mkubwa kwa uwezo wa Hezbollah katika wiki iliyopita kwa kulenga vitisho vya mara kwa mara na silaha za kimkakati kama vile makombora makubwa ya kuongozwa, lakini alisema sehemu kubwa ya silaha za Hezbollah bado ziko sawa na kwamba Israel itaendelea kulenga kundi hilo. Takriban Waisrael 60,000 wamehamishwa kutoka nyumba zao kwenye mpaka wa Lebanon kwa karibu mwaka mmoja. Mwezi huu serikali ya Israel ilisema kusitisha mashambulizi ya Hezbollah kaskazini mwa nchi hiyo ili kuwaruhusu wakazi kurejea makwao ndiyo lengo rasmi la Israel kushambulia Lebanon. Hezbollah ilianza kurusha makombora kwa Israel kuunga mkono Gaza Oktoba 8, siku moja baada ya wanamgambo wa Hamas kufanya shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa dhidi ya Israel na kuua watu wapatao 1,200 na kuwateka nyara wengine 250. Mapema mwezi huu, maelfu ya vilipuzi vilivyofichwa kwenye kurasa na mazungumzo yanayotumiwa na Hezbollah vililipua na kuua makumi ya watu na kuwalemaza maelfu wakiwemo raia wengi. Israel inaaminika na wengi kuhusika na shambulio hilo. Israel imewaua makamanda wengine kadhaa wakuu wa Hezbollah huko Beiruti, haswa katika kipindi cha wiki mbili zilizopita, pamoja na shambulio ambalo limemuua Nasrallah. Orna Mizrahi, mtafiti mkuu katika taasisi ya utafiti wa usalama wa kitaifa yenye makao yake makuu mjini Tel Aviv na mchambuzi wa zamani wa ujasusi wa jeshi la Israel na ofisi ya waziri mkuu, alibainisha kuwa Nasrallah wakati mwingine alikuwa na sauti ya hoja yenye nia ya kuishirikisha Israel katika vita vya uasi na kulifanya kundi hilo la wanamgambo nyuma kutumia nguvu kamili ya silaha zao za kutisha dhidi ya Israel. Kifo cha Nasrallah kinaweza kusababisha baadhi ya wanachama waandamizi wa Hezbollah kufyatua silaha kali zaidi kuliko ambazo zimetumika katika mapigano ya karibu mwaka mzima. Mizrahi alisema alama kubwa ya swali hivi sasa ingawa ni jinsi Iran itakavyojibu.
Alisema kifo cha Nasrallah kinaweza kutoa fursa wakati shirika limezoofika sana kwa Lebanon kupunguza ushawishi wa Hezbollah haswa kusini, ambao unatishia kuingiza Lebanon katika vita kamili na Israel. Siku ya Jumamosi asubuhi, jeshi la Israel limefanya mashambulizi zaidi ya 140 ya anga kusini mwa Beiruti na bonde la Bekaa mashariki mwa Lebanon, ikiwa ni pamoja na kulenga kituo cha kuhifadhi makombora ya kuzuia meli katika kitongoji cha Beiruti cha Dahiyeh. Israel ilisema kuwa makombora hayo yalihifadhiwa chini ya majengo ya makazi ya raia. Hezbollah ilirusha makombora kadhaa kaskazini na kati mwa Israel na kuingia ndani kabisa ya ukingo wa magharibi unaokaliwa na Israel na kuharibu baadhi ya majengo katika mji wa kaskazini wa Safed. Katika vitongoji vya kusini mwa Beiruti, moshi ulipanda na mitaa ilikuwa tupu baada ya eneo hilo kupigwa usiku kucha na mashambulizi makubwa ya anga ya Israel. Makao yaliyowekwa katikati mwa jiji kwa ajili ya watu waliokimbia makazi yalikuwa yakifurika. Familia nyingi zililala katika viwanja vya umma na kwenye fuo au kwenye magari yao. Katika barabara zinazoelekea kwenye mlima iliyo juu ya jiji kuu, mamia ya watu wangeweza kuonekana wakikimbia kwa miguu wakiwa na watoto wachanga na vitu vyovyote walivyoweza kubeba. Jumla ya watu 1,030 ikiwa ni pamoja na wanawake 156 na watoto 87 wameuawa katika mgomo wa Israel nchini Lebanon katika chini ya wiki mbili. Waziri wa afya katika nchi ya Lebanon amethibitisha hilo, akiongeza na idadi ya waliopoteza maisha kufuatia shambulio ambalo limepelekea kifo cha kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah. Nilisema kwamba nasubiria undani kabisa wa taarifa hizi na nitakuhabarisha kile ambacho kinaendelea, na hiki ndicho ambacho kimetokea. Kubwa na nafasi pia ya kushare na sisi maoni yako, na endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.